Ah, wewe huwezi kuniuliza mimi nani, huna mkataba wa kuwa humu ndani sasa hivi wewe.
Ah, sasa sina mkataba vipi brother bwana?
Nimekwambia toka nje.
Yaani wewe mtaa mzima wewe ndio mbabe peke yako bwana. Ah, mimi sitoki.
Nimekwambia toka.
Hizi starehe bwana brother vipi bwana? Ah. Mimi sitoki huko.
Wewe kama hautoki utatoka, lakini hizi pumzi zangu zitakukarimu sana, mimi nakwambia.
Mambo ya kwanza.
Wewe unaniletea ujinga mimi. Unaniletea ujinga mimi nakwambia wewe.
Sasa brother rafiki yangu eh.
Wewe una mkataba kwa ndani.
Sasa brother mimi si mkakata gogo brother eh.
Ondoka! Wewe.
Ah, mume wangu. Nimesahau kama kesho mtoto kliniki.
Kwa hiyo
Kesho mtoto anatakiwa aende kliniki. Na mimi pia anatakiwa niende kwenye vikundi kule. Kesho marejesho.
sasa vitu kama hivi kwa nini usingesema mapema?
Nimesahau mume wangu.
Sasa kama kesho mimi ningekuwa na ratiba zangu nyingine ingekuwaje?
Nilikuwa tunaomba unisaidie.
Usijali, nitampeleka.
Ndio maana kupendaga hivyo hivyo mume wangu. Asante.
Usimtekenye sasa.
Wewe ushaanza.
Acha uchokozi wako bwana.
Ndio maana leo umeamua kunilisha mihogo mimi sio? Mimi nimekwambia nataka wali samaki. Wewe biashara zako uzunguke mchana, usijui unauza madude gani sielewi mimi. Sasa hivi huko usiku kijiweni hapa unasema unauza mihogo, mimi hata sielewi biashara. Si bora basi ujifanye kazi ya kujiuza.
Mume wangu usiseme hivyo.
Wewe mwanamume mzima mimi kula mihogo kwa inaingia akilini.
Lakini si biashara pia. Mimi nikimaliza kufanya biashara narudi nyumbani kukupikia.
Kachumbari wapi?
Pia.
No? Ili kachumbari hiyo. Eh?
Hamna nyingine.
Kachumbari iko wapi?
Hakuna nyingine.
Pesa mongo.
Lakini mume wangu si ndio kwanza sijauza yeye naona huu basi.
Nipe hela nione.
Lakini mume wangu
Nipe hela. Hebu toa hela kwanza tuone. Unaweka wapi hela zako?
sasa ushaniambia nakupa
Nipe hela, nipe hela. Mwanaume akiongea anaongea mara moja tu, ongea mara mbili wewe. Olo. Ona moto. Ngapi?
10,000.
Atupeani 10 mimi na wewe.
Sasa mume wangu si ndio hiyo, sio nimeuza.
Utalipaje shilingi 10,000? Nipe hela mama. Ala.
Sasa nikikupa hela yote mimi nitauza nini sasa?
Unauza kitu gani mama? Nipe hela. Hivi vipi?
Hiyo hiyo.
Ni hatuna mikataba hiyo.
Lakini mume wangu kwa nini
Mikataba yetu ni wali samaki, nipe hela.
basi chukua wewe yote. Sasa mimi kesho nafikiri nitauza nini sasa?
Wali samaki nyumbani.
Sasa msingi wote umechukua.
Wali samaki nyumbani, haina mjadala.
Mtihani kweli.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Ah, ugali bado tu.
Ah, ugali nishamaliza muda mrefu.
Fasta kama kibelenge.
Si unajua mimi napikia jiko la mafuta kule.
Safi sana. Unaona kitu kitu? Eh?
Umepika tembele nzuri.
Kama kawaida.
Na umelipika haraka. Asante mume wangu.
Sasa kwa hiyo ukooga hivyo uniamini au?
Kuamini, sikuamini wewe tena.
Andae ugali basi.
Ah, haya asante.
Bwana, imechi ya leo mtu atalala njaa.
Naona kuna rangi za gharama.
Hiyo 20 haiwezi kuondoka bure. Cheza hiyo hapo, mimi na
Hiyo hapo.
Ndugu yangu ujue kuna vitu vingine vya msingi sana kufanya. Jana nimetoka na mke wangu kliniki. Da, rafiki yangu kwanza faida nilopata kwanza nimepima. Anaponiona ukimwi nimepima niko fresh.
Mwanamke anatakiwa kwenda kliniki kwa ajili ya kupima ujauzito na kujua matarajio mazuri ya mtoto tumboni.
Unajua hapo ndo napoona Watanzania mna akili potofu. Sasa kuna shida gani mimi kumpeleka mke wangu kliniki? Eh? Ajabu kitu gani?
Mimi ninavyojua mwanamke mwenye ujauzito anatakiwa aende kliniki. Sasa una ujauzito.
Doto, una neno jingine la kuzungumza la maana mpaka uzungumze vitu hivyo ndugu yangu?
Ah, kaka nilikuwa namweka kijana sawa hapa kidogo.
Ah, na sababu nashangaa unaleta stori za kina mama. Wa mama wa kazi gani sisi hapa Doto?
Kaka leo tumuomba nao tuwasaidie.
Doto, mimi nimekuoa wewe mathalan tuseme.
Eh?
Ama si?
Mfano huo.
Nimekutolea mahari, nimekutoa kwenu kijijini, nimekuleta usiku, nakupa kula yangu, nakupa shiba yangu, alafu mimi ndo nikusaidie wewe. Shughuli gani ya kukusaidia wewe?
Basi si msaada kusaidiana maisha.
Msaada gani unaotaka wewe Doto?
Eh?
Sasa bwana, siku zote leo ndio muone umeongea point. Akili yangu iko najua kwamba unapovuta sigara moshi unatoka na akili inatoka.
Kwani ni vibaya?
Kuhusu nini?
Si unamsaidia mkeo?
Hebu kwanza ngoma naona kama haichezeki. Kivipi?
Kuna dini moja watu wanajiona kwa vilemba, lakini bila shaka wanajiona kwa vilemba.
Tulia kwanza, tulia. Kivipi? Hebu ongea, tulia kivipi?
Yaani yule mke wako, si ndio?
Ehe. Mhm.
Unatakiwa umuhendo kama mke wako, sio mfanyakazi.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Wewe ni bwege na wewe ni bwege.
Uchizi sio mpaka mtu akote makopo.
Basi nani chizi? Nani chizi?
Kaka subiri.
Ah, nani chizi?
Wewe, hela yangu.
Dada vipi?
Mimi sitaki story bwana, wewe nipe hela yangu.
Leo matunda gani?
Nipe hela yangu, wewe kila siku story yako hivyo hivyo.
Kwanza umeleta matunda gani?
Kila siku tukikutana story, leo mara ya nne hiyo nakuona ushachukua matunda mara tatu.
Mhm.
Alafu unaanza hivyo hivyo unakula, ukishamaliza hapo sina hela, nisubiri nakuletea hela, hela nitakupa baadaye.
Ah.
Mimi najua unapokaa wewe.
Kona ndebe gani?
1500 wewe unaona ndogo.
Sasa kajua 2000 1500.
Hiyo 1500 yenyewe huna ya kunilipa.
Nayo. Unajua wewe ndio tabibu wetu wa afya mtaa huu. Sasa sikiliza. Simu yako umejisajili Tigo Pesa?
Wewe si nishakwambia mimi sijasajili simu yangu. Stori za kusajili Tigo Pesa sijui nini mimi sitaki. Nataka hela yangu nipe mwenyewe.
Basi subiria. Katoa pale Tigo Pesa kwa sasa hivi sawa?
Wewe nipe hela yangu, mimi sitaki.
Tigo Pesa pale.
Mimi sitaki story, nipe hela yangu.
Nakuja. Uniamini?
Nipe hela yangu, mimi sitaki story.
Uniamini?
Sasa nakuamini wewe, mbona leo mara ya tatu hii nakudai, sasa hivi ya nne.
Nakupa liwe lako yote nakupa. Enda pale Tigo Pesa kuchukua. Subiri hapa nakuja. Sawa.
Kwa hiyo yani mimi nikaa hapa nijuane nikusubiri wewe.
Hapana mama, kivuli kipo pale wakae pale. Kaa pale. Nakuja sasa hivi.
Mimi nakusubiri, usinicheleweshe, nishachoka yani niko hapa.
Sasa hivi, sasa hivi.
Yaani watu wengine sijui wakoje, janaume zima leo hata aibu linakopa. Manake tunahangaika jua kali sasa hivi wanakutafuta hela. Wewe mwenyewe mtu mwingine bwana. Hata raha. Yaani watu wengine huyu kaka sijui anakuja, sijui. Ndo kashanitoroka tena, maanake yani haoni hata aibu. Siku ya kwanza 500, siku ya pili 500, 500, leo tena kachukua ndizi. Angejua mimi ninapopata shida jua lote linaniishia mimi, alafu mtu 1000 nyingi hiyo, 1500.
Sasa hizi shemeji.
Safi shemu, habari?
Huyu shoga yangu mimi yupo huko.
Yupo za utokako huko.
Ah, nashukuru Mungu uchovu.
Mama Akram. Mama Akram.
Hey, shoga yangu, karibu.
Asante bibi yangu.
Ah, salama tu za huko.
Safi za siku tatu.
Ah, salama siza.
Ah, huku kwema. Leo sijakuletea maparachichi. Nimekuletea maembe, machungwa, ndizi.
Na leo umekosa tena parachichi.
Shoga yangu ningekuletea hata usingekubali. Mabaya yamebonyea bonyea. Kwa hiyo nimeona niache tu kanitia sana.
Hebu nione hayo maembe yenyewe ya leo. Umepata mazuri?
Juisi, kula nini?
Huo muhogo wenyewe wa jang'ombe?
Ah, muhogo mzuri. Ah, wa ng'ombe usiona ulivyokuwa.
Unaonekana mkavu.
Shoga yangu wewe, mbona umwache shemeji anaosha vyombo mwenyewe?
Ah, shemu. Kwa kawaida kusaidiana katika maisha ni kitu cha kawaida sana. Mimi mke wangu namsaidia kuosha vyombo, kupika, kufua na kazi zote ambazo za hapa ndani zinazofaa mimi kumsaidia. Sikumuoa huyu awe mtumwa humu ndani. Basi tunasaidiana. Uongo mke wangu?
Lakini Waswahili hawachelewi kusema wamepigwa limbwata.
Ah, hayo ya kwao.
Biashara zako uzunguke mchana, unauza maduka gani sielewi mimi. Si bora basi ujifanye kazi ya kujiuza.
Nipe hela nioge. Nipe hela. Nipe hela mwanaume akiongea naongea mara moja tuongee mara mbili wewe.
Wanjaliwe mimi wasipimwagi bwaga. Kwanza hata anihusu.
Nyamu mjui huyo?
Namjua huyu.
Si mke wa Mtaimbo huyo?
Ndio yeye.
Ngoja nikamwite mara moja kwake.
Usimshike, usimshike kesi. Kesi kabisa hii.
Wewe usiku wewe mkubwa wewe. Huo mzee wako.
Niko nimetoka kwako mke wako ameanguka barabarani.
Hebu pita kwa usinizungue wewe. Nini?
Nimetoka kwako kwa mke wako ameanguka barabarani bro.
Nani?
Mke wako ameanguka. Sio huko huko. Huko.
On the mix. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo, tunaweza wanawake,